Mbona wapo watu Ngara hapa tunaoshinda nao, tunakunywa nao soda, tunakunywa nao bia humu, wanashinda wanawabeza viongozi wetu, wanashinda wanatukana viongozi wetu mitandaoni, wanashinda wanadhalilisha viongozi wetu, wanamdhalilisha mbunge, wanadhalilisha viongozi wa chama, wanamdhalilisha mwenyekiti wa vijana, wanadhalilisha viongozi, na wako humu tunashinda nao. Ndugu mwenyekiti, tulikuwa tunawazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi, hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi?
Kila Mtanzania aseme moyoni mwake kwamba tunaweza ukawa wewe ni mshindani wangu, lakini ukafanya jambo ambalo ni la maana, nikupigie makofi bila kuona aibu. Ndio maana viongozi wa upinzani walipokuwa ziara Mwanza walimsifia rais wetu kwa kazi nzuri aliyofanya ya kuleta mshikamano na utulivu katika nchi yetu. Na katika hilo hatuwezi kusema kwa sababu kasema kiongozi wa upinzani jambo hili halina maana. Hata kama alisema upinzani katambua kazi ya Rais Samia, sisi tunasema huyu kasema jambo la maana. Na leo akiinuka kijana wa CCM kwa mfano akasema wapinzani wetu wakifanya hivi na hivi lazima tuwapoteze, huyu ni kijana wetu, lakini kasema jambo la kijinga, tutalipinga na lazima tuone la kijinga. Kwa sababu mwisho wa siku nchi hii ni yetu sote. Nchi hii sio ya chama cha siasa, sio ya dini, sio ya kabila, ni nchi yetu wote. Ndio maana wanapokuja kwenye shughuli kubwa kama hii, viongozi wote wapo, viongozi wa siasa, wa dini. Leo na machifu walikuwepo hapa, tena nisije nikasahau machifu, nawashukuru sana kwa kunitunukia uchifu. Kwa hiyo tunachotaka kukisisitiza siku ya leo, kila Mtanzania popote alipo atimize wajibu wake. Serikali peke yake hata ifanye namna gani, kama raia hawatakubaliana kushirikiana na serikali yao.